Not you. Everything.
Conversational. Hi, good people. Welcome back to our podcast. We like that you're sharing our content and that you're commenting down there. We see you see us and we love what you're doing for us, though. We're on the journey to 1,000 subscribers. Please share, tell people, share with your dogs too. We will appreciate it. And with me here are these fellas to join me in my podcast to make it alive.
You are.
So personally, you all know me. If you don't, you should know now. I'm Menja, and I'm the owner of the podcast.
Editor kata hiyo.
Editor, hapo kwa ona, ama ona anakaa hivi.
I'm the glue.
Hivi ndio ona anakaa hivi.
Me. I'm the glue.
Anakuanga owner behind the scenes.
Behind the scenes.
Yeah, correct.
Haters.
So, ladies and gentlemen, this is Josh Colito from Costa Rica, Puerto Rico.
Ani mimi. Karibuni sana, the original Fit KE. There is another day, another time. Tuna catch up, to link up, tupeane conversation. I hope utajibamba pali uko. Yeah, stay around.
Hi guys, my name is Lois Mwangi. Welcome back to our podcast.
Wagwan, Steve with a PH.
Smile. When you're not smiling.
Wewe wachana yeye bana.
You see?
Ah, Wagwan, combo with a K.
Yeah.
Hey.
Yo mother na makei.
Yeah, sasa.
Kwani unanikopi bro?
Sasa hii imeanza kuwa competition sasa.
Mbona nikopi bro? Hauna content?
Sio wanasemanga ni C.
Oh.
Oh, asingesema.
Oh.
Eh.
Mko precise.
Basi wewe ungesema without a C.
Nah.
Yeah.
Ah, wewe sasa kwani jina ni yako?
Wewe ni nini?
Jina ni yako.
Relax. Na udai nywele yako white.
Nini shida? Ah.
Alright, wacha tuingie tu straight to the topic.
Leo topic ni moto. Leo we are discussing back in the days the systems that we used to that made us to be where we are right now, and that's 844. Now the currently the one that is going on, it was CBC. So you want to compare and contrast between 844 and versus CBC. Ni gani ilikuwa kali? And before we go that, before tufike kwa CBC, we have to start with the experiences we had in 844. Kila jamaa hapa ni 844 hapa.
Menja ni 844.
Kuna mtu wa maziwa ya Nyayo hapa kweli? Kuna mtu alionja maziwa ya Josh nikawa ulionja.
Josh.
Mimi
Yeah,
Hata Steve ulionja.
nilionja. Mimi nilionja.
Ndio.
Ai.
So, bubu, yeye ilikuwa but yeye ya Moi kwa 844 by then.
Ilikuwa 844.
Ilikuwa 844.
Ilikuwa 844 ndio imeanza ama.
Ilikuwa 844.
Yeah.
Na hiyo kwanza ilikuwa GHC. Mimi nilipata social studies.
GXC ni nini?
JC.
Sikia.
Ona.
Aseme Gen Z.
Oh, GXC.
Eh.
Eh.
Social studies.
Hukupata hiyo my brother, hiyo ID.
Hiyo siku get man.
Kwani ni mtoi aje?
Mimi yangu man. Mimi yangu.
Asikupata.
Hao ni watu wa
Ai, lau.
Nilipata.
one.
So
No,
Ulipata GHC.
Eh.
So mababa hapa ni watu watatu.
mlikuwa mnafanya subjects ngapi? Mlikuwa mnafanya subjects ngapi?
Mimi, Josh na Lawrence.
Mlikuwa na
La uongo.
Eh. My friend, I'm very old. Don't hivi. Miaka yangu ni mzee. Eh.
I mean, I'm proud to be young, eh? So, hiyo time yenyu.
Hatuwezi
Akombo nisaidie hapa. Subjects ilikuwa ngapi?
Si okay, tuanze.
Ni same same.
Math, English, kawaida Kiswahili. Hiyo GXC. Haya, tulikuwa na science, tukakuwa na CRE.
CRE.
That's it.
Ah, GHC ilikuwa GHCR.
CRE ilikuwa complete. CR zote mbili.
CRE.
Yeah.
Ziko zote mbili.
Eh.
Ni same tu, ni vile tu
So social
guys are old.
Hamkufanya home science?
studies.
Ah,
It's not you guys.
Ah,
hiyo sio sisi.
Not in high school. That is in high school now.
No, in primary mlikuwa nayo.
No. Kuna
Primary
Our parents,
4 4 4.
Kulikuwa art.
art.
our parents wamefanya
Ilikuwa art.
Art.
hiyo
Oh.
Ile ya kushona ni
Primary ilikuwa art.
home science.
nini?
Kuchora.
Oh.
Art haikuwa as extracurricular.
Ah ah.
Hapana.
No, ilikuwa pia inakuwa tested.
Ilikuwa part nini?
Contested.
You see, ama ulienda shule gani?
Au huyu ni wajuzi bro.
So before we dive into 844, kuna hii part tulikuwa nayo like tuliintroduce shule tukiwa mayoungs.
Right.
Hiyo ni baby class, primary, pre-unit. Kuna wase tulikuwa na experiences nursery.
Nursery.
Kuna hiyo part most of mimi kama mimi kwanza nakumbuka vizuri, sikuwa napenda kwenda shule. Mimi ni yule nilikuwa natolea viboko.
Utaenda shule ama utaenda shule, vaa uniform uende. But at first, before ifikie hapo, ile day ya kwanza kuingia shule ilikuwa so excited, naenda shule. Kufika shule yenyewe viboko ziko huko manze, it's better nikae home. So ilikuwa in my primary, I mean, my pre-unit, baby class na whatever, ilikuwa na live in fear. Ndio tu huko ni viboko tu.
Mlikuwa mnapigwa huko?
Mlikuwa mnachapwa mkiwa wadogo?
Mbaya, mbaya, hapa mkono hapa, ekelea mkono, ekelea makosa.
Kwani nyie mkuchapwa?
Ya mchapwa.
See, that's being a, hiyo ni child abuse.
Tukiwa wadogo.
Kitambo kulikuwa na kinaitwa child abuse, viboko unapigwa.
Si shule. Mi nilichapwa tu with my parents, not in school.
Ndio hata mimi nashangaa anasema
School tulipigwa.
Shule tumepigwa.
unajua pre-unit ulikuwa unaenda kulala.
Hujaichapa
Tulipigwa.
Ngoja,
Shule tumepigwa.
shule.
ngoja, ngoja.
Baby care and pre-unit.
Viboko, ngoja, viboko
Pre-unit
Hakukuwa na baby care hiyo time, kulikuwa na
ilibaniwa. Ngoja kwanza. Eugene, viboko ilibaniwa 205. Where were you in 205?
Nasa labda tujue. Aha, labda ndo alizaliwa.
Mi nilizaliwa 202.
Sasa kama amezaliwa 202.
we are 202.
Oh.
Haiwezi relate.
Haya.
We used to be
No
But no,
beaten.
wonder mkupigwa.
I think ina depend pia na shule ile
Tulikuwa tunapigwa. Okay.
Yeah, but kupigwa unawezaje pigwa baby
ulienda ukiwa baby care na pre-unit.
Yeah.
care?
But mimi sikumbuki kama nilipigwa man.
Ah, mimi nilipigwa.
Huko ndo ulikuwa unaenda kukala
Hiyo time sikupigwa though, but si ati
Like all games.
and sleeping.
kulikuwa na baby class, kulikuwa baby class huko na maneno huko mko mnachunwa tu huko ukikosea
Na huku
Na huku.
masikio nini na huku
huko
Yeah, huku.
nini nini. But ukifika saa nursery unit wanajua umeanza kushika rada, so kuna viboko zilikuwa introduced.
Hapo ndo
So for me hiyo kuna watu wa nursery, primary unit kupigwa, kulikuwa na ile fear, mimi hiyo shule si so madhe ilikuwa ananipeleka shule hivi, akinifikisha kwa gate nimeingia, yeye ameenda, sasa tumia route nyingine, tunapatana kwa gate ya home tena.
Kulikuwa na nursery.
Ambie, wewe silikupeleka shule nini mbaya?
Ulikuwa kisirani hivyo?
Ilikuwa mbaya.
Ukiwa mdogo?
Ilikuwa hiyo bad.
So violence ilianza kitambo.
Ilikuwa bad. Ilianza kitambo, but ni because of a reason, eh?
Si saizi.
Fear of people. So sijui kama you guys, what was your
What?
Me at I don't remember ati people being beaten.
experience? You don't remember?
Me remember just maybe messing my pants. Nothing else.
Ah, uko na nini bado uko na nini?
Ai, iko nini?
Hapo.
Ati what? Missing what?
Sikujikojolea.
Oh.
You see, that was what you were going to do to school.
Ya kufunzwa kustop.
So yako iliishia which class?
class 8.
Class?
Yangu iliingia primary. Iliingia primary.
Nakwambia high school tulikuwa sensitive.
Let me tell you, it was a while.
I mean, my goodness.
It was a long while.
For real. So it was a problem. You have a problem.
Yangu tangu niingie tu hiyo shule. As in tangu nijue shule ni nini. Ah, sijaifanya kufanya tu na mtu mkubwa.
Ah.
Na kukojoa tu. Ujali. Na natandika matandiko ujali na kukojoa tu.
Yaani ukikaza uoni unafaa kuenda mahali.
Wewe.
Ai, sasa nichoke.
Yeah, sorry.
Msichana
President.
Enyewe classmate wako walikuwa wanaumia.
hajameza dawa.
Ilianza kitambo hii kitu ya ulezi.
President.
Ya kitambo hii sasa.
Sasa ukienda by the time unafika chuo utakuwa ushachoka.
Ouch.
Hata unaenda kwa nini? So unamalizia hapo na unakaa tu. You get used to it with time. Inakuwa nothing.
Sasa hapo ndio tulikuwa tunachunwa, watu walikuwa wanafanya hizo nini?
Hujameza dawa.
Kuna chuno unaambia hiyo you are a grown up person, you need to be saying unataka kuenda choo.
A grown up is a 35-year-old man.
As tulikuwa tunatrainiwa hivyo. As unafika unaambia when you want to go out to come and excuse yourself na unaenda. Those where tulianza kulearn some soft skills za ku communicate, excuse me teacher, I want
Excuse me, teacher. Excuse me.
May I go to the toilet?
may I the manze iko.
I miss kwa omba permission ya choo by the way.
That is you. Ndio maana tunaambiwa samaki mkunje angali mbichi.
Sasa wewe uko hapa, we
Huyu hajakunjwa, huyu.
alikuwa shaharibika.
So I think kama muna experience first time in school
So hiyo ni hiyo pre.
before tuingie saa primary.
So tukiingia class 1 sasa,
Sasa tukiingia class 1, you have that experience also. I don't know class
from class 1 to nini system ku change to inaitwaje to class 4.
Ah.
Si kulikuwa class 1 to class 3, then na graduate sasa mnaingia
Yeah.
Kwanza mimi nilikuwa nabambika sana na hiyo system ya mkimaliza class 3. Tulikuwa nabambika mnaambiwa kwanzia class 4 kuna answers.
Na unatumia pen.
Manze,
Na unatumia pen.
natumia pen,
Kuna
Unatumia
na pen ndio
answers.
pen.
ilikuwa kitu ya interest.
So ni A B C D.
Pen.
So mazee class 3.
Alafu class 1, class 2, class 3 mlikuwanga okay, public schools
What are you people saying?
Kwa pencil.
ilikuwanga tunatumia pencil alafu tuko tunaenda home by saa 7.
Kwenda kusoma Menja.
Yeah.
Menja kuna certificate.
Watu wa 4, 4, 4, 5 mnarudi mnaenda lunch saa 7 before nini ya program ya shule ya chakula kuintroduce ilikuwa masaa wanaendanga home alafu mnarudi tena shule.
Wanaenda 5. Unarudi.
Nike Naomi nakaa home.
But ati ilikuwa ungerudi manze, si
Ati unaenda home unarudi.
Unarudi unapewa time.
ndio?
Unaambiwa usipitishe
Kwani
Kwani mlikuwa wapi?
1:30 ama 2.
so class 1, class 2, class 3 ilikuwanga Nyinyi mkimaliza for nini, that's the end, muende saa 7 home, muende kabisa.
That's the end of the but haikuwa nini, kuna zingine zilikuwa zinaisha 3. I think yetu
It depends on the school pia.
yeah, yetu ilikuwa inaisha 3. Nikiwa class 3 there about. Ilikuwa classes zilikuwa zinaisha. But hiyo afternoon classes hapa kukuwa na kusoma, tulikuwa nasoma, ilikuwa tu maybe ma stories.
Yeah.
Basi shuleni ilikuwa poa.
Katiana.
Yes.
Bro, mimi nilipelekwa boarding mse.
What?
After lunch
Ukiwa class?
Ukiwa class 3.
Ati ulikuwa boarding wewe?
nikiwa class
Class 3.
Ama ni class ngapi
6.
Ah,
ulipelekwa?
Kwa class 6
sio ni normal.
7 and 8.
See, everyone did that.
Ole na boarding nikiwa class.
Wewe ni 7 8 means.
Nilienda nikiwa 7. Juu nilikataa nikiwa 6.
ndio maana mko hivyo.
I was like, it's too early.
We don't blame you guys.
You want to throw me out?
Wewe ulikuwa boarding.
Form 1.
Hey.
What is wrong with you?
Eh.
Si ndio?
Kwani your parents don't like you?
No, they like me, that is why they chose nikae home na wao.
Day school. Wow.
So form one, so how's your boarding?
Sasa when kama ulikuwa una
Oh, our boarding school.
How's your boarding experience?
I gotta call somebody after this.
So for me, I felt boarding school where I went to, ilikuwa inaitwa Silver Bells Academy.
Nione yo.
That was a torture.
Ulikuwa kichwa ngumu juu.
Msee watch Escape from Sobibor.
Kwani ulikuwa kichwa ngumu back then?
Ah, wewe. Hiyo shule ilikuwa na viboko bro.
Juu wase walikuwa wanapelekwa boarding then, walikuwa wase vichwa ngumu.
Eh? No, mi ndo niliinsist.
No.
Ama
So I had cousins wenye walikuwa wanaenda hiyo chuo.
Uh-huh.
So unapata wakifunga, msee ako na thao moja msee. Amesave.
Si sawa ni
Unaona wewe ni do, wewe ni do manze.
Eh, amesave. Then siku ya chuo anafanyiwa shopping kila kitu yenye anataka.
Yeah.
Eh, mimi nikasema pia nataka boarding.
Hii ndio life, hii ndio life.
Eh, siku ya kwanza mazee tunafika hivi. Wazazi wametuaga. Tumebaki na box hapo na my sister.
God for us all.
Sasa hapo kwa administration tu. Wasa wakaletwa mbele yetu. Wazee wasa walinyoroshwa. Sasa pigo. Sasa my sister akaanza kulia.
Oh,
Akakimbia kwa gate. So, I mazee Silver Bells tulikuwa tunapigwa msee. I didn't like that school, but I mean hiyo ndio imetushape up.
Mm.
Hiyo chuo mazee hata kwenda lunch unakimbia.
Nani?
Kwenda tea break unakimbia.
movement, ilikuwa inaitwa movement by running.
Tulikuwa
Yeah.
MBR.
tunafanya like in a term tunafanya more than 30 exams.
What?
Damn, na mko primary.
Exams mnafanya within one day and a half. Mnaamshwa 5 a.m., mnaanza na maths. Hiyo ni 2 hours 15 minutes. By 7:15 mshamaliza, mnaenda breakfast. Mnarudi, mnachapa hiyo English. By the time nafika 9 p.m. mshamaliza exam zote.
Siku mzima.
Within a day.
Man, hiyo ni tosha
That school was torture bana.
No, but hiyo
man.
Me I can remember.
exams pia yetu ilikuwa nayo. I remember.
30 exams.
Yes. Juu ili happen kulikuwa na mwalimu alikuwa strict.
Yeah, in a term.
Na alikuwa anatutandika. Sasa hizo tu.
Hiyo ukikuwa class 3 ama?
No, sasa
No.
So hapa class.
class 7, 8 na ilikuwa day. But sasa tulikuwa tunaamka na wanaambia parents, mtoto afike shule by 6 ama by 6:30 na mnapewa exams.
Hiyo ndo sana amka.
Na mkifail mnapigwa. Kulikuwa na tank ingine behind our school, so kulikuwa na hiyo tank ilikuwa inawekwa pipe. Huyo mwalimu alikuwa anaenda kama amechukua hiyo pipe. Jana tupiga nayo.
We.
Hebu tusikie Kombo atupatie experience yake ya
Na hiyo ni violence.
What?
Experience ya nini ya
Kama ulisoma.
Ama ulipitia shida
mimi
ulienda shule?
Hiyo back in the days wazazi sijui ndio ingia class 1.
nilienda shule.
Uko unafanyishwa sijui kitu kaa, tulikuwa naambiwa hizo story tu. Kama mkono ifiki hapa, we rudi nyuma.
Inalingana mzazi wako kama ni mzee pia ama ni myoung.
Yeah.
Mnaangalia wazazi wangu. Hapo ni saba.
Hizo ni stori za hekaya, man.
Juu huyu haelewi.
Wewe
Wewe story za
Tulikuwa kwa lau,
tumesema ni Gen Z wewe nyamaza.
zako.
tulikuwa kwa lau.
Tuko lau hapa.
Hebu leo tuambie.
Tulikuwa kwa lau.
Okay.
Hata ni lau.
So mine is worse. Yeah. Mine yangu mimi yangu nitolewa Ocha, kaletwa Nairobi.
Acha niongee.
Now kutoka Ocha, unajua Ocha sana ni Kisii, na Kisii is the worst place to be, by the way.
Huh?
Wewe usiongelee vibaya.
Kisii shule wanakufunza na Kikisii. So wewe ni Kikisii peke yake unajua. Hesabu ni Kikisii, kila kitu ni Kisii. So when I came to Nairobi that
Hebu sema 2 plus 2 kwa Kisii.
Kwanza hesabu ni
ibere omente ibere nirenga.
Hey,
hiyo ni nini?
Ah ah, hiyo ni yangu wewe.
Wewe ulisoma hiyo shule?
So okay, I was a twin. I was a twin with my brother. So tukakuja Nairobi, then we were supposed to join a school. Tukapelekwa tukafanya interview. That time tukapita, but now mwalimu akasema since tumetoka ushago hatujui Kiswahili, now turudishe nyuma hadi nursery. We were supposed to go class 1.
We.
So tukarudi nursery. So another beginning. So tukiwa hapo class, mwalimu anaongea vitu, sasa huyu anaongea nini hizi?
So ilikuwa ngumu by the way, mtu akikuchokoza like sasa unajua tumezoeana, me and my bro we were together, so tulikuwa tuna sisi tuko tu sawa. Si lazima tuongee na nyinyi, as long as you can talk with my bro, me am tuko tu sawa.
Iko sawa.
So mtu akikuchokoza ile unamwambia nenda kupiga. So mwambie nenda kupiga, unamwambia yangu wakande.
Ili yeye ndani.
But now funny thing, exam tulikuwa tunapita by the way. Now wali to separate. Tuweka another class, like different classes, me and my brother. But exam tulikuwa tunaongoza, tunashindana marks. Asifanani, ananishinda kwa hesabu na namshinda kwa English. But same marks, same points. Kila kitu. So now when he died now things turned back to me. So ikakuwa na so ni kustruggle because mimi sioni competition yote. So since competition ni mimi peke yangu. So mimi ndio kujikaza tu. Anyway, it was a program. Mimi by the way, hiyo shule naipenda sana. Inaitwa Gatoto Primary School.
Big up, big up, big. Gatoto.
Ni ya watoto. Yeah, I like that school. Hii ndio imenishape by the way.
Ilikuwa mixed.
Ni mix, yeah.
Si primary ilikuwa mixed.
Primary si niko.
Kwani wewe ulikuwa shule gani?
Unasema primary ya boys.
Relax, relax, atuambie.
Yes, man.
Sawa, kamera niletee hapa sasa wanione.
Acha ni.
As I tell you my story.
Let the ancient speak.
Mimi sasa in class 7 and 8, so ndo nilienda boarding school.
1990?
Relax. My school was Naivasha Boys Boarding School.
Oh wow.
Unasema kuchapwa, yetu ilikuwa prison. So yetu the first thing ilikuwa tulikuwa tunavaa safari boot. Wewe ushaivaa safari boot kweli kutoka uzaliwe?
Ajui hiyo ni nini?
No.
Unajua ni nini?
Si ni zile viatu za wezi.
Huu unasumbua mimi. We.
Menja.
Wagwan, wagwan, ama wagwan.
Safari boot. Hata sikia vile. No, no.
Ouch, ouch,
Wala wamevaa pete
Don't do that.
ouch.
5.
No. So in our school tulikuwa tunavaa safari boot because of dust. So tulikuwa tunavaa inaitwaje? Normal toughies.
Toughies.
So si tulikuwa advanced.
Oh.
Kitambo safari boot ilikuwa inasema hata saa hii.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa
Hiyo si inakaa ya jeshi. Mlikuwa military.
tulikuwa prison. Wewe jua hivyo. So sisi tulikuwa na as very early in the morning, kitu by 5:30 kulikuwa na lazima mchote maji mwende mwage kwa ground.
Hii ni primary 5:30.
Hii ni primary. Yeah. Mnamwaga kwa ground na ni place yako. Unajua kuna giza so huoni vizuri. So teacher on duty akikam apate hiyo place. Unajua kuna vile unaweza mwaga maji hivi alafu hii part ikuwe ni kama ni kipatch. Alafu sasa asubuhi wakati light imekam, ukiangalia unaona tu patch yako. Unajua kila mtu alikuwa anajuanga patch yake. Unaona patch yako ni kama hapa maji kwa iko imemwaga maji vizuri. Hiyo hapo kwa dust. Ulikuwa unaundwa na hiyo ni kitu 6:30.
Because of that.
Ulikuwa unajua hapo ndo saa nani teacher on duty ukam. Na wengine wako preps, so unatolewa kwa preps, unakuja mnaitwa tu, mnaambiwa ni class gani na mwaganga maji hapa. Mnaitwa nyi wote, mnakuja mnaangalia. We! Kwanza unaonanga tu ni hapo na uliona we asubuhi ni unaamka na usingizi zako umefanya fanya hivi na ni baridi, mkono ilikuwa ina freeze. So na kukimbia kila time vile sivyo yenye ilikuwa kukimbia, pia sisi ilikuwa same. Mkishafika tu ni lunch, mnakimbia hadi kwa parade, then hapo ndo mnapanga line, mnaenda mkiingia DH. After hapo, yani sasa ile tu mnaomba maombi ya mwisho tu hivi 10 minutes, kila mtu amemaliza kukula, mmetoka, mnaenda saa maybe ground kidogo, alafu mnarudi class. So yetu ilikuwa tu mbio mbio, but kuna ile hasira inakuwekanga na walimu. Mimi nilikuwa nasema nikiwa in high school, nilikuwa nasema in primary, nilikuwa nasema nikiweza toka hii shule, huyu mwalimu wa maths,
Primary.
Atajua.
wacha vile mnasema hapa ni wapi? Nilikuwa nasema hata nikimwona anapita kwa barabara, lazima nichukue mawe
Nirusha ila kwa
nimgonge. But hiyo as in tulikuwa na yani kila time, the only time yenye sikuwa na stress ni wakati wa KCPE.
Nani?
Juu hapa nilikuwa najua finally nafanya exam bila uoga.
Yeah.
nyamu.
Bila ile ati najua ati results zikitoka
Ukifail.
Tena viboko.
ati viboko hujafikisha sijui pass mark sijui nini, hata ukipata 90 something bado uko na wasiwasi juu number 1 to 5 ukifail haufai kufail, number 45 to 50 haufai kufail.
Afadhali yenu. Yetu ilikuwa number 1 to 10.
Any
Na number 40 to 50.
Na any question on construction hauwezi fail. Ukianguka hivyo unaweza pata.
Na graphs.
Agra.
Ukipata umefail hiyo. Hata kama ulikuwa na 98, wewe ungepata 100, ni viboko ngapi? Kwanza alikuwa anasema shika chini, shika chini. Ala, hapo uko sawa.
Alafu kulikuwa na hizi shule mazee. Tuseme muda wa maths anawanyorosha. Kuna muda tu ako free tu yani staff. Anasikia hizo viboko zinalilia wapi?
Ambia huyu.
Unaona amekuja na viboko. Si Wamasai walikuwa wanamchunia, walikuwa wanachuna viboko.
Niachie huyo.
Wamasai. Unajua Wamasai ndio wanatengeneza kiboko msee. Ndio wanaleta chuo. So unapata tu muda unasikia, ah, mwalimu, unawatengeneza? Give me 2 minutes. Ai ai, alafu unasikia, mwalimu, where can I help you?
Nika hiyo problem ukienda staff room upate mangode tu hapo umetulia na wewe umeletwa makosa.
MC. Ah.
Kuna wale tu wanataka tu kupigana tu watu mastudio tu.
Basi si kuna boy alipigwa, alikuwa anaitwa John Kiari. Mpaka hata hizi zikaoza.
My goodness.
Si nini ishaiwekwa kwa koti hiyo chuo, ishaipelekwa kwa nini, ishaikuwa sued na parents.
Bro. Bro. Si hata sisi.
Wanapiga watoto nini?
By the way,
Sasa kwanza sisi director alikuwa anasema, headmaster alikuwa anaitwa Steve. Alikuwa anasema if you don't want to be beaten, get out of this school.
With the village.
Alikuwa anaambia hadi wazazi. Alikuwa anaambia wazazi, here we will cane your kids. We will cane them. If you don't want your kid to be caned, take your kid, walk out. We don't want your money.
What?
Hey, hiyo chuo mzee.
Mi ningekuwa huyo my boss.
So unaambia mzazi, mazee si tumenyoroshwa. Mzazi anasema, bora hujakufa, pambaneni tu.
Right. A quick one.
So
Uh-huh.
Since I feel like sisi wote ni kama tunaongelea ubaya wa shule.
Si hiyo ndo the system ya 844.
Sio kila mtu.
Ngoja, 844 haijakuwa mzuri kwako.
and we are
Bado tuko
We are heading
Hatujafika.
hapo.
there.
Yangu kwanza ilikuwa mzuri primary
We are breaking down, we are
We are
mzima.
breaking down, we are breaking down, we are breaking down.
breaking it down from 844 sasa ndo to transit.
So, but like,
tutaongelea hiyo.
Okay, relax.
So
Huyu hajasema
Kwani mimi sikusoma?
oh, sawa. Unajua wewe unasema una shock.
Unajua tuambia kama ulisoma.
Wewe hata uko na kwa shock.
Relax. Primary nilisoma, high school ndo sikuenda.
Okay, sawa basi.
Relax, niongee saa hii. Okay, me I had a good experience in primary. Because one thing, mi na vibingi tu, mi naendana na wave. Me I was just there, just vibing. Juu ungekuwa home. So you had to be somewhere, and the somewhere was school.
Oh.
The next thing, me I was like a teacher's pet.
Eish, you're sorry.
No wonder.
Mimi sikuwa napitia hizi mashida.
shida gani?
Nasikia sijui oh.
But hata kama wewe ni teacher's pet, kuna tu ule mwalimu mwenye anakupenda na kuna ule mwenye anakuchukia for no reason.
No, so as we had just like one teacher, sasa huyo ndo wa class, huyo ndo angekupunish.
Eh.
Huyo anaambiwa na ule teacher.
Ulikuwa private school?
I was in a private school unfortunately.
Oh.
Yeye ndo anaambiwa na the other teachers mistakes mumefanya, ama
Mbona nasema unfortunately?
Oh, lazima ungetumia kizungu.
Unfortunate.
si ndo mjue, ndo to differentiate you guys from me.
Oh, sawa. Okay.
But sasa hiyo unfortunately umeitumia vibaya.
Vibaya.
Wewe ukusoma. Wewe ulikuwa unapitia kwa class.
Si nimesema relax nini, nimesema unfortunately juu munasikia vibaya juu
Hiyo ni school fees. Oh.
No, mi no, si wewe pekee
nilienda.
Nani anakusikia vibaya?
ulisomea private.
Mimi nafikiria unasema unfortunately juu umesomea hii.
No, si nataka ndo msikie we are in the same level with you
Acheni Menja explain story yake.
Oh, group of schools.
guys.
Acheni Menja tupe.
Ndio muone tuko the same.
Sawa, group of schools.
Msisikie ati oh.
Hata si group of schools.
Yeah.
It's fine.
Hiyo alikuwa mixed of schools.
Mpe Menja space, mpe Menja space.
Okay guys, so sisi tu tulikuwa tu tuna vibingi and the pass mark yetu ilikuwa 70, so it was not stressful.
HOP.
No, as in pass mark ya watu ilikuwa 70. You get, isi ati ukipata 80 utapigwa.
Yeah.
So yetu ilikuwa 70.
Yeah.
Wewe ukipita tu 70 ni hivyo. And most of the time the teachers used to give us the Mwakenyas.
Oh.
Kwa sababu our school had 3 branches. Na walikuwa wana compete wao, so they were being given prizes. So kama teacher wa science, kama hii shule branch yetu ndio imeshinda, most class yetu ndio iko na more people, ye anapewa do. So of course he used to give us Mwakenyas, na pass mark yake ilikuanga 78. So anaeka answers.
Alafu sasa wewe ndo unaenda ukiangalia saa zile zenye inakaa common sense, anaweka wrong answer, ndo sasa wewe uweke right answer.
Hii ni kuspoon feediwa.
Yeah, sasa he was just doing that ndio sasa tu mpite.
He,
Mmelipa pesa mingi.
Of course we were paying to be there.
sisi tumewahi pewa hiyo Kenya.
Yeah.
Tulikuwa primary. Hii kitu sitawahi sahau because tulichapwa. So it happened, unajua before you start your exams, si tulikuwa tunafukuziwa school fees. Ndio parent aharakishe kulipa the school fees. Kwanza akijua tu niko na exams, but hata ukimiss the exams na parent alipe, bado tu utarudi na ufanye exams.
Exactly.
Oh, yeah.
So ika happen nikafukuzwa school fees. Nikafika home vizuri, nikaambia mama, akalipa. Like the same same day, but sasa sikuenda hiyo siku. So si nimemiss exams za hiyo siku. So nikirudi the next day nitafanya za hiyo, nitangoja hizo 2 days exams ziishe, then nitafanya hiyo za kwanza the third day. Nikapewa leakage with my friends. Mwalimu wa science akajua. Nilipata 100. Hata akajua like sikuwa napita 80, 70 hapo, nilikuwanga tu.
Yeah.
Of course mwalimu atajua hapa.
Yeah.
And then sikuwa peke yangu na sikupewa hiyo leakage peke yangu. Kuna mtu alienda pia kutuseti akasema hawa walipewa leakage.
Oh.
He.
Huyo ni mtu alipata 40.
Nakwambia tuliitwa tu hivi kwa ofisi. Tulipigwa na walimu wote wa shule.
Hadi wa prime, hadi wa baby care.
Yes.
Huyo hawezi niguza man.
No, yetu haikukuwa hivyo.
Haikuwa ya yetu, haikuwa yao, haikuwa hivyo.
Yetu ilikuwa from class 1 to 8.
2 8. Si kama yenyu.
Si ati yetu ilikuwa hivyo. See, they have like different place for the baby. Si ni
Yeah.
So even the staff room, no, si
vile amesema juu staff room, si staff room zilikuwanga
No, hazikuwa
yote, si
line
combined.
yote.
moja.
No, yetu haikukuwa combined. Staff room ilikuwa different.
Oh.
So like hiyo time hizo viboko, Elena tulisikia tuleteni hiyo pipe. Elena ikavurutwa hivi kwa hiyo tanki ya maji.
Hadi mwalimu wa class 1 anakutandika, Mungu angekula kofi huyo.
Wote wanapanga hivi, wameketi hivi, unatoka kwa huyu, huyu mwingine ananiachie. At least kuna mtu alisema niachiwe yeye no.
Kuna mtu alikulilia.
Ndo akupige.
Kuna mtu alisema niachie huyu. But we managed.
Okay, on the same note, nimesikia the common thing about shule kuna punishment. So maybe we can discuss types of punishment that we used to.
Hata tuongee, hata by the way. So sahii tunaweza ruka kwa high school.
Kidogo tu, bado tuko hapo tu primary.
Primary.
The types of punishments that we used to get at that tender age or that age that we used to have.
Oh.
Kuna wale punishment yao maybe kama sisi, kama ungechelewa shule, mungeambiwa mwokote makaratasi, huo ni mwalimu mzuri tu na mwende daro. Kuna mwingine atawasimamisha hapo viboko mtalambo vizuri, wapanguse panguse na mwingie daro. So different schools had a way of dealing with people in terms of punishment in a primary level. Ukifika high school tena story inakuwa tofauti. Na get. So maybe we can share that with our viewers. Yeah.
So tuongele hiyo
Yeah.
Punishment.
ya primary.
Punishment, the types. Primary level.
Okay.
Or the kind you unakumbuka.
Me I think our school was ilikuwa tu ile shule yani.
Ulisema jela.
Ai, ilikuwa tu ile shule. Si tulikuwa na various punishments. Number one, kulikuwa na ile ya kuosha dining hall. Sawa? Especially kama uliamka late. Ama majina zenu zitakuwa forwarded, nyinyi ndo mtaosha domi yenu. Kama mliamka wawili, that's on a Sunday, nyinyi wawili ndo mtaosha hiyo dom yote. So wenye walikuwa on duty kwa hiyo dom, they'll be lucky. Then kulikuwa na ile punishment bado ya kuosha daro. Then kulikuwa na punishment ya kuosha varanda zote. Sawa? Then kulikuwa na other punishment, unaweza kneel down kama ulikuwa unapatikana umedoze daro, utakneel mbele ya administration na chini ni mawe.
Primary.
Na usiinuke. Sawa? Usiinuke hadi hiyo moda ya kujitoa kwambie sawa, you can now. Mimi nishai kneel like around 3 hours.
My goodness.
Kuanzia lesson ya kwanza hadi tea break. That was 3 hours.
Child labor.
Yeah, that is that
Na mikono iko juu. So unashukisha mikono hapa, unapandisha.
Unalalia hivi.
Unaleta, bora tu mikono isikue chini.
it's chini.
So whatever you do with your hands you can do this way. Bora tu mikono isifike chini. Isiende chini. But I mean imetusaidia like
Imekusaidia na nini? Kushikilia kamera.
being responsible.
Being responsible.
Really?
What?
Tukushikilia kamera.
I'm very responsible than you.
Yeah, you are. Hata usijicompare na yeye. Please don't.
I'm sorry, sir. I'm sorry, my school sikupanishiwa hivyo.
So yetu ilikuwa na various punishments.
Very punishment.
But most ilikuwanga viboko tu msee.
Oh yeah.
Yeah.
Most ilikuwanga tu viboko, but ulikuwa unapigwa ile, yani ukisikia ni viboko unaogopa tu yani.
So kuna ingine ilikuwanga funny, unaambia usiende lunch, kaa kwa daru usome.
Yeah.
Mkono ile muhaye mda kwenda lunch, mwenye mwendi leo da, mwendi leo lunch. Leo class mkuli lunch leo. Leo mnakae hivyo hadi mrudi home hivyo hivyo tu. So yes, such punishments ilikuwa na we had to cooperate manze.
Yeah.
Usipo manze viboko ungeona manze ilikuwa noma. Ilikuwa noma hiyo design. So I think primary level we have exhausted. Maybe we can just close by saying maybe your best subject in high school, by primary, and maybe and your worst subject in primary, and your best teacher also and your worst teacher.
Na mbona hujasema hizi punishment zetu?
It's the same.
Zinajirudia tu, it's just the same thing.
Ama is a different thing?
Uko sure?
Ama kwenye kuna different one.
Okay, you can raise it.
Then say.
You can raise it.
Okay, tell us yours.
Ama mna assume primary zetu ilikuwa the same na primary yetu.
Nilikuwa nataka like ndo because of
Ndio maana nime air out na watu wamenyamaza. They don't know.
ikuwe like mtu aseme juu mimi yangu hata ni si
Mi nimesikia ni the same two thing.
Kuchapwa.
the same tu.
As kuna types of punishment, you know, mje exhaust. Nyinyi mnaongelea tu kuchapwa.
But this is in primary school, so.
There are so many various different types.
Kwani you people,
Mi sasa ni hiyo.
Mnaweza kwa jua pale na sweater, kaa hapo kwa jua. I don't know.
those things are not real.
But maybe hiyo inaitwaje?
Those types of punishments.
Mi nilikuwa naona hizo ni kama tu si as in ile
But
They are punishments, still they are punishments.
kumbuka.
Yeah, mi hata siwezi kumbuka.
the only person who has never been punished to me,
Oh.
because I've been a leader from since class 1 till university.
But you have been seeing people being punished.
But mimi nimepunish watu, nimepiga watu. So
So any discipline master.
mimi ni discipline master.
Oh, by the way, for the fact that kulikuwa na student mwenye anaambiwa anaweza punish watu, that was so sick. 'Cause alikuwa anatoka kwa gate na anakuwa
Anakula zake.
Hakuna daru.
yeah, that was so, it happened only once in our school.
But you know high school,
Walisema ati we put one student, huyo ndo sasa wa Moshene. That child did not survive. That baby did not survive nothing.
but you see in high school prefect we used to cane students, eh? Tunawaita tu kwa room high school.
Hiyo ni primary ama? High school, yeah, I got that.
High school.
Tunawatandika viboko, tunawakanyaga kwa kanyaga.
I got that.
Eh?
Boys.
But still, tumalizie hapo, best subject and worst subject, and maybe you can mention your best teacher, or if you can't mention, if you can't remember.
Aya, tumalize hii. Can anyone go home?
And then we close it with the careers that we wanted to pursue, but we reached somewhere in the lifeline we tukaona hii ni upuzi, nilikuwa nasema manze. Yeah. Back in primary.
Acha tuanze na Josh.
Yeah.
Yeah, Josh, start with you.
Oh, nianze na best subject.
Your best subjects.
Best subject was science, I guess. Yeah, for me, alafu my best teacher, primary sidhani nilikuwa na best teacher.
What about Vita? Makomando.
Yeah, I think me too, life yangu tu, I think ime begin kwa high school.
And your worst subject? High school.
High school ndo I can remember, but primary not so much.
Primary, you didn't have a worst subject that leo tunaingia.
Bye. Bye.
Maybe social studies, sikuwa naipenda.
Social studies. Kukram.
Sa hiyo ndo the problem with the 844. Like unafosiwa like ukikram alafu ukifika wakati wa exam umekaa, you remember nothing.
You have to cram.
But sa zile mnatoka from that exam zinakaa sasa zote maanswer zote zinakam.
Unakuja zote.
So I think for me, I don't see, not because I hated the teacher, I think tu haikuwa my thing. Tuseme tu hivyo. I think tu mimi nilikuwa poa tu na sciences. Yeah.
The career you wanted to pursue, then unataka kuwa nani manze?
Nikiwa kwanza, I think career yangu nilipata, oh, apart from art, mi nilikuwa napenda art, but in sasa primary class 7, class 8 nilikuwa nataka kuwa neurosurgeon.
Your dreams are valid.
Manze, bado.
You got time.
Yeah.
Kwa
So from hapo, so after class 8 niko sure hapa hakuna mtu wenye Kenya alikuwa anataka amepitia.
Mi nimeonja.
So sawa.
Haukuwa sure hadi na hizo careers. Ulikuwa
Yeah.
Ukuna mention tu.
unasema tu juu ya watu labda from the movies or the people you have seen.
Yeah, hata from nini.
Haikuwa ati ni kitu unajua ni nini.
So for me hiyo ndo tu ilikuwa kitu nilikuwa nasema nataka kustudy Pia
Bro.
Yeah.
neurons and all that. So nilikuwa nataka kujua deeply into sciences. But nasikia ati tunasoma sijui 8 years. But nikiingia tu form 1. Hey, so bado nilikuwa nataka kuwa, but mimi nilikuwa nataka kufall kwa udaktari.
Things change.
Oh, that's nice.
All through my
At least you look like a doctor, so a win is a win.
Oh, looking, looking, looking.
mimi ni daktari
Wewe ni muongo.
Wacha kudanganya ndugu yangu.
Wewe daktari wa roho.
wa mapenzi.
Ah ah.
Why you know?
Nimetibu mapenzi za wenyewe.
I know.
Yeah.
Hey.
Mtoto.
Mi ni daktari wa mapenzi.
42.
Umetiki
42.
Dunia ikiisha.
Menja.
Okay. Measures of
Oh, for me, my best subjects actually were, sikuwa na best. They were just all of them relatively. Enye sikuwa napenda ilikuwa science, na hiyo ni after niingie 7 and 8 when they started having the diagrams. Ile name this part, wanachora hapo roho, unashangaa huku ni wapi. So hiyo ndo mi hiyo ilikuwa inaanza kunilemea kidogo hapo. So I didn't like enjoy it juu it was not even a thing for me. But the rest I was doing just relatively okay. Our teachers was Mr. Mike, Ben na Millicent.
Watatu.
Hao ndo nakumbuka majina juu hao ndo walieka more impact, I think. Juu as in hao ndo nawakumbuka, we were close enough for me to remember them.
Okay.
Yeah, the rest siwakumbuki, but they did a good job. I wanted to kitu nilikuwa nataka kukua, this is going to shock people. First, I wanted to be a linguistic teacher.
Oh wow.
Oh, okay.
Yeah, and the other one, I wanted to be a priest.
Ah. Ah.
Mungu moja.
Na hii mdomo hii yako wewe.
Na hii mdomo yako
You know, before I was not speaking like this. Hii mdomo ilianza kukuja after college.
ulikuwa tu mzuri.
After I got some dick, mi nilichange.
Kiburi kapanda.
So huyo ni alikupossess.
Ah, mi nilichange.
Alicarry the demons.
What?
Akaleta.
But imagine that's what I wanted, because I really liked the deacon and the purple robe they used to wear.
Oh.
So even my mom used to know that's what I used to want to do.
Cameraman?
Nimesema back in them days.
Kameramani, kameramani.
Please, cameraman.
Kameramani unaona.
Back in them days.
Kameramani zoom hapa,
Watu waone, zoom watu
Zoom,
Deacon.
waone kameramani.
zoom, zoom, zoom.
Zoom kwa Deacon.
Zoom kwa Diko.
Iko ni hapa.
Niko ni wanakuanga hivi.
Na nafaa sasa tuingie hiyo story.
Zoom kwa Diko.
Hiyo ni primary.
Anatufungulia na maombi na anatufungia na maombi kama dikoni.
Ni nini?
Barikiwa, barikiwa, barikiwa.
Barikiwa.
Huyo mmemwambia afanye surgery.
Atako tutamletea
Weishia.
Si nimesema natibu mapenzi.
panyene. Sasa amesema anatibu nini?
Ah, Eugene.
Okay, my best subject was back in primary was math and science.
Ah.
The worst ilikuwa languages.
Oh, wow.
And yeah, my best teacher alikuwa na mmoja tu, Obaye, juu alikuwa anatupeanga ma facts about life. Though alikuwa strict, but pia alikuwa tu mse tu vibe tu yake tu. What I wanted to pursue in primary, nilikuwa nafikiria mimi nitakuwa pilot. Mama ndege.
Na una passport.
Who see who's speaking?
Lazima ungetumia hiyo tu against another person.
Yaani hiyo ilikuwa nataka tu kuilandisha leo yani.
See who's speaking? So apparently ikachange, ikafika mahali shule wasee wana time, kuna time ilikuwa wasee kila mtu ni footballer shule.
Ai.
Kila mtu anacheza ball shule. So ikafika mahali I wanted to be a professional footballer. Zikaenda zikichange. Hata tukiingia high school nitawaambia nilifikiria nini.
Unasema uli catch feelings not flights.
Hiyo ni joke. Dry. Bro, msicheke hiyo, msicheke hiyo si joke.
Wow.
Ayo mimi nimecheka.
Hiyo umecheka. Bro, bro.
But hiyo ni kali.
Hiyo ni kali.
Hiyo ni kali.
Ni kali. Hiyo hujaisikia mahali.
Aye, why?
I will repeat it for the people in the back.
Hujaisikia mahali. Sasa itakuwa joke, itakuwa joke.
I was kwanza why? Hebu rudia.
Na repeat it for the people
Itakuwa joke.
Hebu rudia.
in the back.
Itakuwa joke, itakuwa joke.
Hebu rudia.
Siku hizi una catch feelings not flights.
Ukirudia mjacheka hiyo tena. Hiyo si can't repeat a joke.
Nimesema tu for the people in the back.
So wenye hata
Just in case hawakusikia.
Comment ka ilikuwa joke kali wadau.
Yeah.
Ai, hiyo nimekataa team the original FTK, hiyo msicheke.
Lakini ukweli siku hizi una catch feelings.
Na nini?
No.
Surely.
Mpaka Lois amecomment.
So
Na huyu.
Lois tupatie, hebu tuambie.
my best subject was science na English and my worst was CRE, but nilipita.
Tuambie.
Wow.
My best teacher alikuwa anaitwa Mr. Kimani na Eric, Mr. Eric. Hey, nilikuwa namuita Eric though, Mr. Eric. Yeah.
Ulikuwa unamwita Eric kwa nini?
That was our business.
In primary.
Ish.
In primary.
In primary, you have a
Yes.
Nati, no wonder CRE was your worst
business.
But I passed.
subject. Yeah, no wonder.
Tukikimbize.
What I wanted to be. Where? Like me and Josh. Same. Nilikuwa nataka kuwa doctor.
Ndio maana
Yeah.
Yet you were spreading.
tumematch.
So sasa unatibiwa.
Sasa TV. Wow.
To be a doctor.
What?
Hiyo nayo imemaliza.
No.
Hiyo nayo
Yaani jokali.
Ni sawa.
hiyo nayo.
I wanted to be a doctor, but I'm still in line with that. One day, one time.
Ah,
Yeah. Me
Yeah, you're still
mtavali.
naamini.
children.
I'm still children.
Ah, we. Sasa wacha nikudunge.
Hapana. Have you seen doctors? Do you wewe unajua daktari si lazima akuwe daktari wa kudunga.
Hayo hawezi nitibu.
Si lazima akuwe
Daktari wa
Haya, Steve.
daktari wa kudunga.
Labda wa
dungwa.
Wa mitishamba.
mitishamba.
Oh, hiyo ndio unataka kusomea?
Labda wa mitishamba tunakubaliana hapo.
Ama
Ama
Bora
mganga.
mganga.
daktari. Bora akona title daktari.
Ama mganga.
Ajabu mganga ni daktari.
Wa mitishamba. Haya haya.
Sawa, Deacon.
Steve, tupeleke na mtaratara.
Mimi I think ni kama Menja. But actually has the best subjects.
Acha. I need to sit.
Best subjects. Mine was maths. CRE. Even though CRE sikuwa ika chini kurevise CRE. But nilikuwa napita tu. And then another one was English, especially composition. Mimi na English kuongea you were like this, but in writing you were like this.
Sijui crack of dawn.
Yeah, manze.
God's kingdom.
Hey.
Msamiati.
Composition was good. My favorite teacher alikuwa anaitwa Mr. Emmanuel, alikuwa anatufundisha maths. My other favorite alikuwa anaitwa Mr. Victor Nyangote.
Oh.
Alikuwa anatunyorosha msee. But he was still my favorite teacher. Even though alikuwa anatupiganga sana sana.
Yeah.
Ulikuwa unasikia ni Mr. Victor anawapatia punishment, just run away.
Okay.
Yeah. What else?
Career.
Career. So nilipofika darasa la 7 kulikuwa na huyu padri. Akaitwa Father Lumumba.
Oh.
Sasa au father alinipenda. Eh?
Hey, unajua it's ni red flag.
You know, I was very humble and I was very innocent. Sikuwa naongeanga. I was very, yani nilikuwanga tu mimi kidato. Mchezo kwa umbali. I was always clean.
Oh.
So at some point nilikuwa tutomisa. Tutomisa ni altar boy.
Twende tukamwimbie Bwana.
Sawa? Father unaenda unawashia father candle nini, unakaa huko mbele na father. Kwanza unavaa ile ni ya white. Alafu mnashinda mmekaa hivi tu hapo mbele.
Itabidi wewe na Menja mmefungua kanisa.
Sawa?
Yeah, ni biz.
Sasa another thing, you know, mi nilifeel it's a vibe because the end of the day my dad was a reverend.
Yeah.
Oh.
Oh.
Sawa? So mi nikaona nikiwa father hii familia tutaipeleka mbali.
It's true.
Tutaipeleka, but sasa my dad wasn't for the idea of me being a father. Kuna time alikuja shule akapata huyu father ametupeleka missionary. Hiyo missionary work. Kwa sababu tulikuwa around maboys watatu na mademu wawili. Au mademu walikuwa wanataka kuwa sisters. Sisi machali tunataka kuwa mafathers. So tumepelekwa missionary to learn stories za mafather. Sawa? Na to learn missionary work. Mzee akakuja chuo. Haikuwa visiting, sasa alikuwa anapita tu akamwa pipini. I want to see Steve. Steve is not there. Where is he? He has gone with father. Where? Missionary work. To do what? He wants to be a father. Where?
Kwa nyumba ya nani?
Catholic Church. Why? But the end of the day, he talked to me akaniambia, wewe ukitaka kuwa pastor, of which it makes sense because he's a reverend at Friends Church, so I cannot be a father in Catholic.
Yeah.
Oh yeah, by the way.
You get? It was really making a lot of sense. But mi niliona nikaa mzee hapendi, nifanye injili.
Nakukazia.
But I was serious on being a father. Very, very serious.
So you mean your dad interfered?
Yeah. Manze, nilikuwa nakaa huko mbele. Nilikuwa najua, sikuwa mkatho, but nilikuwa najua all prayers za Katho, all rules za Katho, mpaka najua ni time ya kuwasha candle, ni time ya kufanya
Mm-hmm.
Na ile moshi.
Ile kakitu ya moshi, najua hiyo ndo time yake. Najua hii ni time ya kuring bell.
No, umenotice wanatupiana ile
Sawa?
Ah, okay.
hey.
Unajua ka kuna mkato, kuna ile time uring bell 3 times.
Yeah.
Yeah.
I was always punctual. Na ring ding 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 ding.
Na ya kusema kufunga mlango.
Lazima. But anyway, another thing I was dreaming being a videographer. Pale church nilikuwa nachekia ma videographers. Wameweka headphones kubwa. Lazima kamera bigi bigi. So nilikuwa nachekia ni vibe.
But huku unajua
Now
At least.
inaitwa hivyo.
which
Of which?
You can see now.
I'm here.
Yeah.
But huku unajua inaitwa hivyo. Back in primary hatukuwa tunajua inaitwa hivyo.
Walikuwa wanaitwa wapiga picha.
Eh, si ndo nasema iko.
Cameraman.
Cameraman.
So for me I think
Yeah.
A win is a win.
Yeah.
nilifulfill your dream because other thing was to be a lawyer. Other thing, I think mine was a lawyer, padri,
Oh, ulikuwa na vitu mingi.
na being a videographer. But I have fulfilled being a photographer.
Hadi ya father umefulfill. I mean, zazi.
Mi si baba bana. Mi si father.
Yeah, zazi.
Mi si father.
Anyway, Kombo
Zazi.
Kombo
tupeleke na mtaro.
Okay.
tuambie.
Sina mtoto, so mi si father wa damu.
Si lazima ikuwe ni mtoto wa kitu.
Okay. Thank you, Steve. At least umesema kitu by the way. What you want to be doesn't come true, but what you dream can come true.
Sure.
Yeah.
Yeah.
So kenye unataka kuwa haiwezi. So personally mimi, my favorite subject. Primary ama high school?
Go primary.
Tuko primary bado. Tunaingia high school. High school bado iko moto.
Oh, primary. Math. Math sana sana. Social studies, ndio GXE hiyo. Ingine ni Kiswahili.
Ah.
Yes. My favorite teacher, my head teacher. I'm sorry she passed away, Madam Betty.
Sorry.
And my another favorite teacher is Mr. Peter, the mwalimu wa social studies.
Mm.
And nini ingine?
Career.
Career
What did you want to be?
Okay. Career mimi nimekuwa nikitamani sana kuwa mwalimu, being a teacher. That has been my dream. And sana sana not a teacher, a leader. Because of my head teacher. Nimetamani sana kuwa pia mimi ni kiongozi. Because the way she was handling things, yeah, she was my mentor by the way.
Mm.
So from there I've been pushing, pushing sana me, but they
2027. Keep on pushing.
27 yako.
Hata wamama wamesema ni wewe. Wamama wanasema tu ni wewe ndio.
Aya.
Ni wewe tumeshikia kitu.
But they wacha niwaambie surprisingly, nikiwa primary, head boy, nilikuwa na wania head boy, but sasa sikupewa head boy, walipatia mtu mwingine. After just 2 months head boy akafanya makosa, then wakamdrop.
Ukasema jamani.
Then
Traders.
nikiwa kwa just parade, just they called me and they said, now you are a new head boy, ndio huyu, from nowhere.
Ukateuliwa.
So me, watu wamekuwa wakinichoose without me wanting. Even in high school, not even, let me shock you guys. In high school, nikijua in high school form 1 hivi, I was the first person to be beaten na head deputy. And na mimi aliniambia kwa hiyo class, you are the class prefect wa hii. Nikasema mimi sitaki. Akasema you are. You are not going to deny.
Ndio usipige kelele.
Most surprising for you guys, when I'm in form 4, same same thing that happened in primary happened again.
Ndio hapa yeah.
Head boy akafanya makosa. Then turned up. Then I was there chosen again without my willing.
Wewe.
Same same thing happened when I was in university.
Wewe ulijisabotage.
Sasa uko na nyota.
Mwalimu alisema tu, you are the leader for these people.
You're the chosen one.
Kuna
So me, I have never denied. That's what my career by the me nataka. Okay, now what I've been dreaming and what I've been wanting to be. You know, one of what was dreaming. Wanting, no, wanting nimekuwa mapeni mwalimu. Bado sijakuwa mwalimu.
dreaming.
Dreaming.
My dream now. Mimi mbaze nimekuwa nikiota sana kwa like okay, just
Ukiwa primary ulikuwa unaota?
so, kwani one is water.
Kwani si ndoto ni yako?
So wewe
Ndoto, kwani ndoto ndoto.
Ndoto ni yako.
ndoto yake.
Sorry guys.
Bwana uko yote ukiwa primary. Ama ndoto unajua uko high school sasa anza kuota.
Kuhusu kazi, mi sijawahi.
So,
I'm not gonna
Your dream,
okay.
lie.
what's your dream?
Niko primary since unajua ni ghetto. I've been wanting to push this school to go far. Sawa. So mimi nilikuwa tu nikitamani sana, nilikuwa ndoto zangu ni kusukuma hii shule ni mbali. So nilikuwa sana nikitamani kupiga picha like hii shule tu venye inakaa, so kupush forward the school because ilikuwa tu ya ghetto, unaona?
Grow. Gatoto.
Gatoto. So kuna wazungu walikuja with cameras, wakatupatia camera. So mimi wakasema je, endeni mtaa mpige picha then mtulete tuone vitu tumepiga. So mimi yangu ilikuwa tu shule ndani.
Kila kitu ni shule tu. Shule, shule. Then I represented everything, ndio hizi. Then nimepiga. Akasema, oh, yaani hujapiga hata huko nyumbani? Ah, mimi ni shule. And then muonyeshane kwa wazungu shule yetu venye inakaa. Sawa? You just take it. Imagine hapo ndo nilipata my award and nikaambia my mom, you know what? I think hii kitu nilikuwa mtoto mdogo, I think mimi nitapiga tu picha. So nikienda penye nilienda, huko penye nilikuwa, first thing I was going to do the mechanical engineering, but nikifika huko nikapata watu wakirekodi wakishoot sasa movie. Tena hizi movie watu wanashoot wa Kenya. Sasa movie kwa barabara, wamefunga barabara wanashoot movie. Mimi nikauliza, hii ni kozi kwa shule yetu ama hakuna? Wakasema iko. Sisi tunasomea shule yenyewe na wenye umeenda. Basi nimewajoin. The rest wacheni hizo vitu. So mimi nikasomea Director Information Engineering. Yeah, hiyo marketing nini nini, shooting film nini. Yeah. And now hey, that's, let me say it's my side also, but yeah, it's my work.
You're here.
Huyu amejua pale tumeenda. Tumeenda kwa wengine mpaka tunaona miujiza.
Do you know who I am?
Do you know?
Ngoja nani?
Director, do you know who we are? Do you know who we are?
Director, do you know?
Anyway, naona time inaenda na naona hii podcast iko two episodes. I mean not two episodes, part 1 na part 2. Because naona we have so much to
Yeah.
Hata tujaanza high school.
digest. Hata tunaingia high school. So right now we're diving into the high school experience.
Tulienda.
So you guys remember ukiwa mono form 1.
It was the worst experience.
So how was the experience? So unajua kuna tukaa mimi nilipatanga
Chota moshi.
si hivyo, nilipatanga nimewekewa msee wa Ocha. Sasa nilienda shule ya Ocha. Nikamwambia huyu atakusaidia na kila kitu atafanya. So mimi nilikuwa form 4. Sasa mimi nilikuwa protected. Usicheze bro ya nani, hata si bro yangu hiyo time. Ilikuwa tu ile tu kucover up. So mi stories za bullying and stuff form 1 mi kama hiyo juu nilikuwa na msee wa home alikuwa form 4. So my form 1 ilikuwa rough, but ilikuwa tu rough time ya kusota. Time una do. Na unajua ukiwa form 1 unatumianga do carelessly, kidhani unajua unafaa kule poa, unafaa ni breakfast, ununue mandazi zako, hutaki kunywa chai kavu ni nini ama kuwhistle, kwa nataka kuwhistle. So hutaki kuwhistle, unataka tu kule tu vizuri. So unapata before time iishe umeparara, alafu kuna ile time pia unaibiwa manguo nini, uniform. Unapata form 4 maybe alipita, ulianika pale ukaenda njaro zako, ukakuja ukageuzia, ukaikiwa mzee hapo, ukachukua mpya. So wewe uko form 1 lakini uko na nguo zimeparara, unashangaa walimu sa parade na wewe uko kwa wrong line ama form ni gani? So those are the challenges I faced when I was in Mono, mishandling of finances na kuibiwa. Maybe
Oh, mi naweza sema my high school experience ilikuwa now fun. Sasa hapo ndo nimekula raha. Hapo ndo nimeingia club for the first time nikiwa Mono.
Mono. Oh, okay.
Club like Dundaing.
Club.
Dundai.
No, club.
Oh.
Unaona club yenye sahii wanaenda, yenye unaendanga, yenye
Oh.
Ya majam session hizi.
unaendanga sasa.
Wacha
Ama rave nini? Aha, club kuingia tu.
club, unaona kama saa hii ukienda
Kwa
Kuiva nini?
Quiver, ukienda inaitwa nini?
Embassy.
Okay.
The Embassy. Unaona vile huyu kijana anazitambua?
Asina kwa barabara Thika Road tunaona.
Angalia club kwa barabara.
Yeah. So mi nilienda club nikiwa Mono.
Angalia.
Na wenye waliniintroduce ni my fellow peers.
Kwa form 1.
Na niko si hawa.
Anatuuse kama example.
Example, yani the same same.
Kwa nataka kusema Lois alikuwa shule moja na
Nimeangalia huyu ni mtoto, huyu akuwa amezaliwa huyu akiwa high school.
oh. Au, eh.
He. So unataka kuita Josh mzee?
Sio tuita sisi wazee.
Sema hivyo.
Na tuko pamoja.
Dude,
So wewe ni mzee ukitembea na mimi. Anyway.
Ouch. Wazee wawili.
no wonder my back hurts.
No wonder you're like,
Unajua mtu akiangalia wewe na angalia Josh, anasema wewe ni mzee kwa Josh.
Hey, hey, hey.
Kai.
Wewe, going to bar.
Wacha kuonyesha watu your skills bana.
Tafakari ya babu.
Oh,
But ulisema wewe si violent.
Tafakari ya babu.
I'm not violent.
Unaona mtu akikuangalia tu, mtu akuangalie tu.
Which school is this? Which school is this?
Hii
Which school is this?
Na wewe na Josh ama wewe na mimi.
ni ya violence.
Guys, between me and Major, who looks older?
You do look old.
Anyway,
No, Menja
Yes.
looks deceive,
does.
No,
looks
Bado ni
no,
deceive.
tuko kwa nini?
no, no.
Twende tuko kwangu.
Nini dot namna
So si tuli have our own funkies, tuli host our own funkies
Uh-huh.
In high school bado nikiwa mono, na hapo ndio inaitwaje? So hapo ndo mimi niliharibika. I
At least we acknowledge your part.
ulikuwa innocent.
think
Na unajua huko ulikuwa umetoka boarding huko viboko.
I was an innocent boy. Na nilikuwa nimetoka kwa boarding nimetandikwa, yani na hate walimu. Yani nikiona mwalimu hivi natetemeka. In high school napata hata walimu si watu wa kuogopa.
Hata wakukumbuki.
Manze, freedom fulani.
Manze, so hapo nilikuwa na freedom. So fast forward, vile nilifika I think form 4 ama form 3. Form 3 ndo hapo ndo nilipata my worst punishment because of love. Mapenzi ilitufanya tukang'oa mti.
Tutakuja hapo kwa punishment baadaye.
Yeah. So I think yeah, so
Tutarudi hapo kwa
Ilikuwa mixed.
yeah.
Oh.
So yeah.
Boarding.
No.
It was a day school. Oh.
Yes.
No, I just have to confirm. Oh, for me, my high school life, Form 1, my Form 1, I remember it vaguely because it was just a mess for me.
Form one.
As I said, I didn't have a problem with teachers, but my fellow students, those people were hell. Na hata si wa class ingine, same class as I was in, they were hell. They were hell. Unajua characters zimetoka different places. There's this new hatred, sijui hawa wanatembea as a group, sijui wanajifanya nini, au hawa wametoka hii class, alafu wameletwa kwa hii shule, why didn't you go to a more private school than a private school? It was just chaotic. Those ladies were savages. But I was a bully. I was a bully from Form 1 to Form 4. Me, there's nothing kitu mtu angenishow. Yeah. It was just chaotic for me though in Form 1. I wouldn't like to experience it again. Form 1 though. Form 1.
So for me, my form one haikukuwa interesting sana because as much as nilikuwa napata favors from other students, mi school yetu ilikuwa girls school only. Na hata sikuwa napata favors from watu wa class yetu, form threes, form fours, and then sikuwa nashikanisha what they want,
Yeah. Mm-hmm.
like I was so new to everything.
Ulikuwa unaitwa freshman.
Asubuhi naulizwa utakula mandazi ama, and then prefect, kulikuwa pia na this prefect alikuwa ananileteanga bread siku za bread, kulikuwanga na siku za bread, but sasa si prefect kuna venye ako na ile favor anaweza baki na bread nyingi, so ya asubuhi analetea break, mimi nashikanisha, guys, nashikanisha.
They untouched. Yeah.
Ask me now.
Unaongezwa box.
Anyway, that was my time. Hiyo ndio ilikuwa form one. Ilikuwa interesting. Kwa siku ya nyama napata two pieces zile kubwa.
Mm. Mm.
Jioni githeri naletewa kitunguu na pilipili wanaiba kwa shamba.
Takulea.
Navo.
Yes, but oh, from the canteen.
At what?
Avo.
Avo.
Yeah, avocado.
My form one
Over.
Ulikuwa umeita hapo?
Oh, avo.
Kwani inaitangwa?
avo.
Over.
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 Manze nimejua over.
Kwani inaanzangwa,
Hapo.
Ah
Avo.
inasemwa aje? It's
ah.
Over.
avo.
Wewe ulikuwa shule ya shamba.
Wewe ulikuwa bazili
No, hata mi najua kama avo.
It's an avocado.
No, over.
No, over.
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 Guys, tell us, is it an avocado or avocado?
Over. Over.
No,
Over.
Whatever, whatever, whatever,
see, like
Ni
whatever, man.
Ni shule tu lakini ni yako right pia.
avocado.
no nasema as in short form yake tuko naitanga over.
Wale. Ni sawa.
Over.
Si ati eti ni the not.
Over, over.
Avo.
Back to you, Lois.
Yeah, ni over.
Back to me, back to me, back to me in studio.
Uko na lines leo.
So my form one was ilikuwa fun, but still sikuifeel vile because
Mm-hmm.
my dad ndo alinipeleka form one, and then you know
What do men do? Me, I don't know.
men like hayuko emotionally, like unaona venye ukipelekwa na a mother atakaa chini akuongeleshe.
Oh, unasema nini?
I'm talking ni wewe, ni mimi, wewe ni mimi.
Anakaa chini saa ngapi? Si mimi nilipelekwa na mamangu na hadi hakukaa.
So that is your mother.
Acha narrate story yake.
Hii ni strike two. Hii ni strike. Let me tell you.
Acha narrate story yake.
So that is your mother.
True.
That is your mother.
Yeah, you see, sasa unakuforce.
Ama kuna kwa ukweli.
That is your mother.
Kwa sababu haezi
Akona kwa ukweli.
No, because me, I know
okay.
Her story is ours.
if I went with my mom, if I went with my mom, if I went, kama ningekuwa hapo na my mom, angekaa chini anipe talks and all that. But for my dad kwanza ilikuwa zile kuchochana na mabeshte wake because kuna mtoto wa beshte yake alikuwa anasomea huko.
So tulienda tu na huyo beshte yake, tukafika kama like haikunibamba the whole thing. It was a good school.
Kwa hiyo unataka kuwekea bash.
Too dramatic.
No, not even bash. You know, dads, ni ule sawa, uniform ndo hii, umefika?
Umefika? Uko na pocket money?
Utanipigia simu.
Sawa.
And that is it.
Si ndio?
Simu iko sawa.
Mama ata make sure
At least you have
Niko
I have
a dad.
sawa.
At least you have a
uniform.
Amuelewi huyu.
dad. Now at least you had a uniform.
Amuelewi huyu. Si hata kwa na
Hatuongelei, hatuongelei.
At least you went to school.
The issue is, unajua,
Hatuongelei issues za parents.
Usikuwe emotional ni nini?
So, Menja, I'm trying to explain this in this way. Me, na appreciate sana my dad was there and like the fact alinipeleka to the school and all that. But kuna ile part ya compared to this is my first time to go to such a place. This is the first time I'm meeting these people. Sijui hata ati mali naambiwa tu tulifika sawa, uniform utachukua pale, uko na pocket money, haya utanipigia. And that was it. If it was my mom, not that I'm comparing, ange make sure nimepata uniform, ameenda ameona place nimelala, ajue so this is the dorm you're going to sleep, this is your class teacher ama whatsoever, ama hawa ndo walimu wenyu.
Oh, no, I get you.
You get? Yes, that is what I mean.
watu na attack tu.
We nini? Nimesema tu ndo nipoeshe.
Oh, sawa.
Si ati
Umeridhika.
Wewe emotions.
nimeridhika.
Alikuwa ameanza kuwa emotional.
Wewe.
Yes, Steve.
Oh, ah. Tulikuwa tunaongelea nini?
Oh,
Your
Form 1.
your first day in form one.
first form one.
My form one was pretty okay. Unajua chuo yetu sikuwa najua ati prefect anaweza chapa us today.
Yeah, that thing was
Eh? So me luckily first week.
ni wood.
Unajua mi na ile upole wangu, professionalism, kijana msafi. Head boy akani notice. Akasema, "Yeah, you young man, where do you sleep?" Nikamwambia Kenya. Ndugu yangu ilikuwa Kenya. "You sleep in Kenya?
Same.
You know my hiyo cube yao kuna jina walikuwa wanaita."
Patrice.
Nikasema yes. "Okay, come see me after classes." Alikuwa na sauti.
Oh.
Muskari Nelson. Msee alikuwa na sauti mzito bana. Na hakuwa na smilingi msee.
Say ni MC.
Ati?
Hadi sasa hivi sija kwa sauti.
Kwa sasa yeye ni banker. Yeye ni banker. So, msee alikuwa bana.
Toa pesa, toa pesa haraka.
Yeye alikuwa na sura ingine. Msee. Sasa mimi nikadhani nimefanya makosa. Jioni kwenda kumuona. Akaniambia, "Now I'll be giving you my keys." Sijui nini. So mimi ndo nilikuwa responsible na cube yake nini. So nikakuwa kijana wa so head boy ndo akakuwa buda wangu. So unajua ilikuwa kana budana.
Yeah. School daughter.
Yeah.
So head boy ndo akakuwa buda wangu. So hiyo chuo kufanya usafi ya dorm nani? Usafi ya classes nani?
Nani?
Dining hall nani?
Lakini nao vyombo za
So watu walikuwa wanaogopanga Muskari Nelson. Is the head boy msee. So mi hakuna job nilikuwa na doingi. Mi time ya usafi niko kwa cube yake.
kumfanyia usafi, brush viatu,
Nafanya hapo tu usafi, nachukua trouser zangu.
piga pasi.
Piga pasi mzuri. Koko hapo unachota maji yako safi hapo. Nilikuwa napasia wasee 20 bob. Unanipatia 20 bob nakuja nakupasia. Sinajua yako daro. Nakupasia, nakupasia, chukua shati yako leta mbao.
You are rich.
Hey, I was making hella money, man.
Sema time ya tea break.
But my high school, my first nini, definitely ilikuwa na zile like pushbacks, unajaribu kuelewa chuo, unajaribu kuelewa ni club gani utaingia, is it drama, is it because walimu wetu walikuwa wanasema make sure you're in a
Yeah. Yeah.
Wala.
sport and you're in a labda journalism club ama drama, but nikaingia drama, sports nikajaribu hockey, nigongwanga hapa, nika quit.
Yeah. In a club also. Hiyo ulisikia poa.
Nika maintain tu drama. Yeah. But it was good.
It was nice.
Yeah.
Oh, me.
Yeah.
My first experience ilikuwa, oh. Mine is worse. Hata mimi nilikuwa nilisomea Western by the way. So mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuadmitiwa hiyo shule. The first person kufika, nilifika 5 before hata form 2 ma form 3 waende preps. Hapo mimi nilikuwa in the morning.
Ya asubuhi.
Ya asubuhi 5 in the morning with my dad, kwa na baba yangu. So I was the first person to be admitted.
We.
Must be sad.
What? I know.
Hata breakfast ulikuwa umetengeneza kweli?
And making matter worse, watu wanaanza kuingia saa 4 huko. So mimi nimeadmitiwa wa kwanza, dada akaenda. Nijua sasa mzee anakuja na gazeti. Siko shule. Siko shule. Si ngoja niende Nairobi. Unajua mimi nakimbia Nairobi, gari yangu itaniacha. Ngoja wengine wanakuja, wataadmitiwa. So bado wakiadmitiwa, mimi nilikuwa already admitted. So naangalia watu wanaingia. Wengine wanaletwa na magari wanaingizwa. Aha. Aha.
So mimi, okay.
Oh, umeletwa na nduthi.
Mimi nimekuja na inaitwa Direct Express.
Kufikisha wamekufikisha.
Yes, I'm very proud.
Bora kufika.
But now kitu funny ni watu wakiingia shule now that time mimi at least nimeanza okay, mimi ni kierere. Mimi ghetto ilifanya kwa kierere, nilifanya kwa strong. So nimeanza kuongea na watu. Ile kuongea na maform 2 ni aje? So shule mnakulanga saa ngapi? Hivi hivi. Sasa na form 1 kwa kierere. Mimi
Ndio kwanza mafumo na kierere.
lazima nijue masaa ya
Kumbe kelele yako ilianza kitambo.
Eh.
lazima nijue masaa ya chakula.
Na chakula bado.
Hii shule mnaenda aje? So kuna form 4 moja akaniambia, "Eh bro, na unakaa mjanja mjanja, mimi nataka mtu kae, mimi ni entertainment prefect." Akasema, "Ah, sasa ndio buda yangu. So unakuta wapi?" Ati mali mtoto bro, hiyo mimi siendi huko, mimi naenda penye unalala juu yako. Nikapaka vitu huko.
Mdunga dunga huko.
Mimi wajinga ni.
Nikaeka. So
Usiniguze.
Una
but same same day, ukitaka kujua mimi sipendangi ujinga. Same same day tulipigana na form 4.
Eh?
Huyo mwenye unalala juu yake.
Hapana.
Na hii mwili yako.
Si huyo.
Ama ulikuwa na mwili ingine?
Oh, mwingine.
Mwingine nimeenda kuchota maji, nimeenda kuchota maji from kwa tap.
Wapi?
Nimeenda kuchota maji from tap.
Mwili mpya.
So unachota, okay, when I was in primary, sijawaambia hii, mimi nilikuwa in karate, najua karate mbaya sana. And sipendangi kuambia watu.
no wonder.
So nimefanya hata nimeenda mashindano, hata niko na kikombe.
Niko na
Peter.
So kwenda huko.
I call cops.
So vile nilienda huko, so sikiza, is my story.
Sorry, sorry.
Yes. Nilikuwa nachota maji kwa ndoo. My first experience na form 4. Nachota maji, akakuja akasema, "Form 1, unachota maji mbele yangu, toa ndoo weka hapo." Alitoa ndoo. Venye alitoa hivyo.
teke.
Mimi sikumuuliza mbona anatoa. Si nigeuza ngumi. Vita. Mpaka mtu akaniambia, "Hey, form 1 amejitoa kwanza na ndio kwanza kupiga form 4," na ndio ilikuwa the first time niliwaambia kupigwa na deputy.
Kwani mko na tap moja?
We.
Deputy akaniambia, "Napenda ndume kama wewe. Eh? Mtu
Anakupiga.
Ndakufunze.
anakubuli hapo unapiga." Na akaniambia sasa ndio prefect. Sasa.
Ala.
Lakini
Hiyo ndio
Unajua
kwani
experience.
piri.
Alafu pana sasa ile kwa sitabu watu na share.
mlikuwa na tap moja?
Yaani umeenda hadi kwa tap, yaani ukaangalia kani moja.
Si ndio mtu astrugglie tap?
Zina
Si
Kuna kuanga
tulikuwa kama
kadhaa.
workers.
tatu.
Si tumepatana
Yeah.
And then watu ni
naye hapo.
Kuna taps mob.
wachokozi tu.
Oh.
And kwa hiyo shule mzima the person to be known kwa shule mzima kwa hiyo siku ya kwanza ni mimi.
Yeah.
Unajua kwa nini?
Ujuli mbonda.
Mimi ilifika preps, watu kwa class sasa tunakaa. Mimi nikaanza kutembea kwa kila room, form 1, form 1. Kuingia, "Hi guys, mko fiti?" So sisi tumeadmitiwa sisi form 1. Okay, naitwa baadaye naitwa Kombo. Sawa? Haya, nika next. Tutajuana, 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 tutajuana. Next, hivyo hivyo.
Kai.
By the way, naitwa Kombo. Sawa? Tutajuana. So kila mtu akiniona, Kombo, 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 Kombo. Na nilipatikana tena nikiambia watu baadhi msilie. This is life, sawa? Unajua mimi nimelelewa ghetto. So unajua life ya ghetto. So naambia kuna kengine ka softy.
Kikombo.
Kuna kengine ka softy kanaingia tu class hivi. Kanaanza huzuni, honi imekuja sijui nini. Kaambia sasa hapa ni kuwa strong. Form 4 kuleta ujinga rarua. So deputy akanisikia nikisema form 4 kuleta ujinga nini? Rarua. Tena kaniita, "Come, my prefect, come. Usitusikie form 4, tusiwapige. Wacha wafanye mtihani, wafanye mtihani ndio watu watuongoza." Kasema sisi tukibuliwa na form 4 tunapiga. Tangu hiyo siku we were the first form 1 kwa vichwa ngumu. Na hadi saa hii watu wananishukuru by the way. Wanaambia kwamba wenyewe tuombe tukue ngumu tukakuwa ngumu. So ghetto by the way ni shape.
Kushape.
Nikaniambia life is hard. So unapambana vile unajua.
Nice, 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 nice. Nani hajasema mapointi zake?
He.
Back in high school, eh? Bado tuko high school. We used to have these prefects in school, wamenikumbusha. So maybe we can discuss on the experiences with the prefects in school. Kuna wale walikuwa wanakopa, sijui kama kulikuwa na wenye wanacooperate shule yenu na kuna kulikuwa na wale tunaita watiaji. As in shughuli ni tu nyi wawili ama mnapanga shughuli. Hii kitu ina affect nyi wote. Lakini mnapanga hii shughuli, yeye juu ako hapo, yeye ni nosy, ashana kupeleka vitu. Mpeleka vitu mbele. So we want to discuss on the kind of people they used to lead us in school. Were they doing the right job ama kulikuwa na wengine pia wako na mambo yao? Back in high school.
Me in high school, unajua mi I was a prefect as well, but mimi ni bell ringer. So I was a
Ulikuwa na cooperate.
Ay, una follow
Ndio walikuwa na tap tatu.
By the way, unajua tumesahau sema.
rules.
Yeah, so mi nimekuwa bell ringer from form 1 to form 4. Yeah, so form 4 hapo ndo Nini ikaisha.
So,
Ukiona sivai watch nimevaa sana. So
So they liked you ama they didn't?
So they liked you or they
But Bell Ringers hakuna mtu hapo anampenda.
yeah. Oh, mi kwanza in form 1 nilikuwa na
Ulikuwa na cooperate ama
Tulikuwa tunawachukia asubuhi.
cheat.
manze lenga hata kidogo manze.
Ama watu walikuwa nakasirika
Yeah.
Lunch.
Yeah.
lunch ikifika, ati kwani lunch ifiki, kwani lunch ifiki, ati unaambiwa enda uring before time. So kuna time ya PE nilikuwa nafanya mchezo. So nilikuwa najua tuseme tuko na subject gani kama chemistry.
Came.
Yeah. So una ring bell 5 minutes before time, then una ring bell, si ndio mwende PE, alafu 5 minutes after.
Mm-hmm. After.
So ikakujanga ikajulikana. Kwanza nikapigwa karamu.
Yeah.
Okay, step down.
Ni step down, lakini bado aliona inaitwa je mwenyewe sasa ali take over from me, alikuwa sasa yeye ndo alikuwa na anaharibu kila saa.
Anaharibu.
So mimi nikarudishwa, but nilikaa chini nikaongeleshwa.
Mathematics.
So nikarudishwa, na from hapo mi sikuwa na enjoy hizi punishment za kuosha darasa.
Oh yeah.
Life yangu imekuwa smooth high school.
So uko na cooperating na mas today ama
Mi kila mtu alikuwa ananipenda.
Bell ringers hawakuwa na issues.
I think yeah, na I think nilikuwa na hadi saa hii kuna wasee huwa na meet.
Yeah.
Siwajui, nawajua tu sura. Ama niko like huyu anakaa tu familia. Na ananijua jina zangu zote tatu.
Definitely. Definitely.
But bell
So yeah.
unasema ulikuwa stubborn.
ringers walikuwa wase wazuri.
Hmm?
Mi niko na story ya bell ringer. Kabla muendelee. High school. Kuna time. Hiyo day kuna chuo zilikuwa zinakuja chuo yetu. Na wanataka tuende daro. So unajua maboys walifanyaje? Walienda wakaficha bell. Sasa alikuwa anagonga chini ya bell.
Mlikuwa na bell bell.
No, yetu ilikuwa ya stima.
Yetu iko ya stima.
Cindy, of course.
Bell,
But kulikuwa na
Ya kutoa
bell.
bell
Nini kulikuwa na
yetu ilikuwa mara mbili.
doors. Eh.
Mimi tukiongelelea bell, mi nilikuwa najua ni ile yenye inaenda na pale.
Yetu ilikuwa mara mbili. Hapana.
Ilikuwa hiyo ni ya classes, hiyo ni ya hiyo class.
Stima na kuna cream.
Ting ting.
So yetu
Cream.
Sorry, sir.
ya classes because hiyo chuo ni bigi sana. So ya classes ilikuwanga side ya juu, of which ilikuwa electric.
Mm-hmm. Oh.
But huku kwa dorms
Oh.
Yeah.
alikuwa anaanzia ile dom ya kwanza akiring, ana ring,
Kuna
Oh, yeah.
anaenda dom 2 hivyo hivyo akiteremka hadi amalize zote.
Yeah.
Sio siku akafichiwa kengele.
Bell.
Mzee. Then my boys sele amedoze wakachange time. Wakaeka behind na 1 hour.
we
Hata si 10 minutes.
1 hour. Bell ya kwanza uring 5 sharp. So umse akaangalia. Unajua tule sitting schools now.
Yeah, Joshua Zoya.
Akasema, ai, kwani leo time haifiki? Ai, si akazima akajua. Unajua zile matime zilikuwa titi, titi, titi.
Yeah.
Akaamua, wacha nizime. Akajiekelea hivi. Ai, time yake ikafika. Bado anaona mwangaza inaingia. Lazima ni mwangaza hapana. Akaanza beshte yake, we, dada. Mzee akapi, mchele wa kupiga ku ring bell. Mzee akaenda chini ya bed. Bell haiko.
Wow.
Typical.
Hiyo siku sisi wote tuliitwa, tulichelewa sisi wote. Sasa ilibidi achukue sahani.
Oh, that's gonganisha.
Agonge gonge, agonge gonge kwa madom zake watu, amkeni, kimbieni, kimbieni breakfast, kimbieni breakfast. The whole school.
Yeah, just 6 ni breakfast.
Safi eh.
So by the time to have breakfast, walimu washaanza kuingia. So walimu wanashindwa.
Oh, ni
Sasa ni press.
These students.
nini?
Na mko lucky nini mwenye alikuwa on duty manzee hakurauka. Ilikuwa ngori hiyo time.
Sasa the same thing. Pia mimi nimekuwa bilingual from form 2.
Mm.
Yeah. Yeah,
Ulikuwa unapendwa ama wewe ulikuwa ule?
sasa mimi nimekwambia mimi nilikuwa kombo. Wewe unajua tu kombo, kombo. So yangu ni worse. Mimi ni western bwana.
Mhm.
Mimi na nilikuwa naamka 3 naenda kwa class kwanza nisome, then ikifika 4 niliamsha watu wengine. But now mimi my 3 zangu, me have been mimi bwana 9 ama night my night runners. Tumepatana na wao like literally wananipita na kombo. Hujapiga bell bado?
Night runners wamevaa nguo.
Akondege.
Ako uchi, sini my classmate.
Chuo kulikuwa na wasee walikuwa wanapendwa tu.
What are you talking about?
Mm.
My classmate.
Mimi nimesomea Western, yeah. Mimi niko na experience ya Nairobi.
Imagine shule watu wamelala, wote wamelala. Mimi ndo naamka, mimi ndo niko.
Anakimbia tu usiku na uko proud unamwangalia.
Ako uchi anakimbia, ananiambia, kwanza mwingine aliniambia kombo.
Hizo vitu happen West.
Ni Western tu.
Ah, we, mwingine kwanza mwingine rafiki yangu ananiambia kombo, nipe bell kusaidie. Ah, shika bro. Kimbiza hii kitu. Alikimbia, nilikuwa nasikia bell iko. Nasikia huko.
Wakasema, ai, Kombo huyu si Kombo. Huyo si alikuwa anapita dom, anapiga na bell kwa kichwa. Wewe amka. Ako uchi like literally.
Hii ni true story.
True. Nimeona mwingine hata ameshika ndama like ndama.
Tunasoma Western. Anafanya shughuli.
Ameshika ndama, ameweka, amesukuma wheelbarrow chini. Mimi nimeamka mapema, amefunga mkia hivi juu.
Hiyo ni wa UDA.
Anapatia ndama bana shughuli. Bana mimi nilipiga nduru bana. Ui, wanaua ndama. Tulishika huyu mtu, tulimpiga.
Kwenda kwa station.
Mimi naambia high school experience nimeona high school. Mimi hata mtu akiniambia kuna urogi nasemanga yeah iko.
Iko.
Yeah.
So mimi nimeenda luli ile kukojoa tu, niko na beli yangu nimeshikilia hivi. Nakojoa tu. Nasikia the next person kwa hiyo hiyo mlango mwingine nasikia mtu anakojoa. Ehe, na ngoja nione ni nani huyo artist, tutembea pamoja tukipiga bell. Na ngoja mtu atoki. Na ngoja atoki. Nafungua, sikulikuwa na mtu hapo.
No.
Hakuna mtu.
No.
Nasema mimi nasema okay, anyway, mimi si nimekojoa, mimi sina shughuli, wacha nitembee.
Watu
Kutembea naangalia nyuma.
No.
Kumbe naona mtu anatoka tu, yenyewe anatoka tu. Bro, sikuwa sijakuona.
No.
Bro, hujaniona tuko huku ndani. Uko sure? Namguza namwambia uko sure?
alikuwa
Niliekelewa kofi. Ushaona kofi unaekelewa mpaka unaona nyenye ni white. Kufunga na vile aliniweka piga hivi kofi. Imagine sikukumbuka anything. Mpaka kuna mwingine alikuja akaniguza akaniambia bro, hujapiga bell. Na ni 6. Ya bro, si uko baya. Mwenye alinipiga kofi
Siko maisha.
unaona white kama your t-shirt.
hata sijui ni nani. Like Western.
Hiyo story inanikumbushanga kuna kitu kaisha happen chuo yetu.
Hey.
Western wana story.
High school nayo na inaanza
Western.
Kwanza
Western.
makosa.
boarding.
Body.
Boarding.
Body.
Boy wana vitu.
Umesema Western.
Yaani kuna boy fulani sijui from nowhere tu alikuwa form 1. Ilifika mahali sijui ako possessed na sijui mademo class yote.
Oh.
Ilikuwa siku stima imepotea.